Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Leo
E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Jokate Mwegelo. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Jokate Mwegelo. Sasa Jokate Mwegelo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na Diamond Platnumz bwana akawa amemwandikia hapa bonge moja la caption. Sasa tunafahamu hii caption imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kwamba hawa watu waishawahi kuwa na mahusiano, au sio? Kwa hiyo hapa ni kama mtu kamwandikia ex wake, au sio? Sasa hapa amekuja tu na kuandika kwamba Diamond Platnumz kamposti Jokate Mwegelo kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, alafu nakuja na kusema kwamba jembe mbunifu mchapakazi, Mwenyezi Mungu akubariki katika wiki yako hii ya kuzaliwa. Jembe mbunifu mchapakazi, Mwenyezi Mungu akubariki sana katika wiki yako hii ya kuzaliwa. Unaona bwana, sasa hii caption ya Diamond Platnumz imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana Together hapa, ambapo huyu akaja akasema kwamba shindwa pepo mwenye mawazo machafu ana unayenizunguka kuhusiana na caption ya Diamond Platnumz. Yakaja akasema shindwa na aregee, kasa kwamba apotelee kichwani atokee masikioni. Yakaja akasema pia kwamba mpenda viporo ushawaza kashafika mbali. So huyu hapa manake anasema huyu atakuwa ni mpenda viporo, wapenda viporo kupasha. Huyu akaja akasema kwamba toka katika jina la Yesu. Yakaja akasema ukiona mama kazaa, kwamba ukiona mama kazaa na asemi baba kwamba ukiona mama kazaa na asemi baba wa mtoto na asemi babake mtoto, akaika emoji ya kucheka. Yeye akaja akasema wewe wako umetangazia watu babake ni nani? Wewe wako umewatangazia watu babake ni nani? Yeye akaja akasema kwamba nipe wewe niwatangaze. Yeye akaja akasema pia kwamba ex wake bwana katembeza sana. Yeye akaja akasema pia kwamba kiporo hakijachacha kabisa. Yeye akaja akasema vipi, ni kweli Diamond Platnumz kadeti na Jokate jamani, au waga ni skendo tu? Yakaja akasema ya wakati alipomwacha Wema ndio akawa yuko kwenye mahusiano na Jokate, baadaye akamwacha Jojo akarudi kwa Wema Sepetu. Alikuwa kijana yuko moto kweli kweli kipindi hicho. Okay, so hapa anasema kipindi yuko na Wema aliachana, kipindi ameachana na Wema kenda kwa Jokate, baada ya kutoka kwa Jokate akarudi kwa Wema. Yakaja akasema kwamba jamani, kuachana si wadui. Of course. Hii kauli mimi aga naipenda sana. Diamond Platnumz mara zote waga anaitumia hii kauli katika uhusiano lake pamoja na Zari the Boss Lady kwamba bwana Zari mwanamke fulani hivi ambaye hana shida, hana vita, hana chochote. Naona bwana anasema kuachana si wadui. Mara zote sana waga anatumia hii kauli Zari mwenyewe, lakini pia Diamond Platnumz waga sana anasema kwamba jamani, kuachana si wadui. Kwa hiyo maana yake ni sawasawa pia na hapa tunaona sasa hivi mambo ni safi ye Diamond pamoja na Jokate kwamba kuachana si uadui. Yakaja akasema kwamba hapo Mondi aliacha kwamba aliacha saba ya upendo akaramba kwamba hapo Mondi aliacha saba ya kopa akalamba tatu ya nini hii? Hii ni nini wanaitaga ni sijui nini kwenye mambo ya makarata karata mimi sielewi jamani. Yakaja akasema ex wake mbona ana kwamba ex wake mbona unapindisha maneno. By the way, huyu aliyeandika hii caption amesema kwamba wishes ya Diamond Platnumz kwa mheshimiwa Jokate. Huyu akaja akasema kwamba sema ex wake mbona unapindisha maneno. Huyu akaja akasema bora unajicheka mwenyewe. Sasa kama ni ex kwani ni dhambi? Huyu akaja akasema kumbe siku hizi birthday waga ni wiki nzima. Huyu akaja akasema na hawatuambia isee, hii ni fedhea. Huyu akaja akasema Simba na viporo vyake. Kwa sababu kwamba sema angalia sana future Diamond Platnumz Jokate na Wema Sepetu. Angalia sana future ya Diamond Platnumz Jokate alafu na Wema Sepetu.
Yakaja akasema kwamba it's true. Anasema kwamba fighter dada. Kwamba bwana ni ukweli, Jokate ni bonge moja la fight of course. Moja kati ya waheshimiwa ambao wanaupiga mwingi Jokate pia ni miongoni mwao. Yakaja akasema mbona Wema Sepetu hakumuishi Diamond Platnumz au bado kwamba au bado wanameziana mate. Huyu akaja akasema kwamba hapana, hapo hawezi pasha viporo, aendelee tu na Zari Boss Lady. Kwamba bwana Diamond Platnumz kwa Jokate hawezi kupasha viporo Jokate. Sasa hivi inavyoonekana ni kwamba ni mtu mwingine kabisa. Kwanza ni mheshimiwa, lakini pia nadhani yuko na mahusiano yake strong. Ule utotototo ambao walikuwa nao mwanzo kurukaruka huku na kule, sasa hivi nadhani hakuna tena. Naona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba Simba kageuka fisi mla viporo. Huyu akaja akasema kwamba ndo shida hiyo. Huyu akaja akasema kwamba kiporo akihitaji moto mwingi. Huyu akaja akasema kwamba napokea na mimi hizo baraka katika wiki yangu hii ya kuzaliwa. Huyu akaja akasema napenda kushukuru sana kwa kupata nafasi hii. Pia akaja akasema ex siku zote hanuniwi. Huyu akaja akasema kwani kumuishi ni vibaya jamani? Kumuishi ex ni vibaya jamani? Naona bwana hapa watu wanaulizana kwamba jamani, kwani kumuishi ex ni vibaya? Sio vibaya by the way. Kwa sababu kwamba na bado hamjasema, yani mpaka mseme. Yakaja akasema kwamba kwani na wewe umekosa nyimbo nyingine mpaka hiyo? Yakaja akasema Simba Simba Dangote. Yakaja akasema asante studio. Kwa sababu kwamba hivi huyo sio ex wake kweli? Yakaja akasema leo lazima kipashwe kipolo, elewa neno kipashwe. Kwa sababu kwamba kashaanza kukumbuka ma ex, Zuchu kazi anayo. Anasema kwamba na huyu kaka yetu kashaanza kukumbuka ma ex, Zuchu kazi anayo. Kwa huyu kaka yetu. Zuchu bwana, Zuchu kila kitu anaongelewa tu maskini. Ni moja kati ya watu ambao wanapitia heka heka kwelikweli za kutajwa sana kwenye mahusiano yake.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.